Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad nuri kasari wa madadi fil jari wajma'na bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kwa kila kheri. Leo tutatabaruku na kueleza jambo muhimu, amali kubwa ambayo kwamba ni amali waweza kuifanya kwa kitu kidogo ama kwa jambo dogo, lakini ikawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo kama hili ama kitu kama hiki kina thamani kubwa kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni as-sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo ametuambia sadaqatu sir tudfi ghadabu rabb, sadaqa mtu akiifanya kwa siri baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huzinya ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitendo kile cha sadaqa. Na wanazuoni watuambia al-luqam tadfa'u nigam, matonge huondosha balaa. Kwa maana gani? Wakati mmoja alitoka mama na mtoto wake mchanga sana, akenda kutafuta kuni, akenda msituni. Kitahamaka mama kama huyu, mtoto wake akachukuliwa na mbwa mwitu. Mbwa mwitu kama huyu akakimbia na mtoto wake. Sasa mama kama huyu akawa apiga kelele, atakasaidiwe kupatikana mtoto wake. Kitahamaka akaja mtu, akamtokea mtu, akamshika mbwa mwitu kama ule, kisha akamtoa mtoto kama huyu katika kanwa la mbwa mwitu, katika mdomo wa mbwa mwitu, akamrudishia mama kama huyu. Mama kama huyu akashangaa na mtu kama huyu, akamuuliza wewe ni nani? Akamwambia mimi ni malaika, nimetumwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha, ameniambia adrik fulana, mpatilize fulani. Basi ndo mimi nimekuja kwa amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe ulivyotoa tonge lako nyuma, huyu mama ilikuwa akila akitia tonge lake katika mdomo. Pindi alipokaribia kutia tonge mdomoni, basi akasimamiwa na mtu ambao kwamba ana njaa, mtu ambao kwamba hajiwezi, akamuomba akaregesha lile tonge lake akampatia mtu kama huyo. Sasa huyu bwana akamwambia, kama ulivyoregesha tonge lako mdomoni, basi na leo naregesha tonge hili la huyu mbwa mwitu mdomoni mwake na kuregeshea mwenyewe kwa sababu ya kitendo kama kile. Ndio kwa maana hii wanazuoni wakatuambia al-luqam tadfa'u niqam, matonge huondoa balaa. Na tufahamu Nabii Ibrahim alipomaliza kujenga Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia kwamba kuweka tonge moja katika tumbo la mtu mwenye alokuwa na njaa, basi khairun, ni bora kuliko kujenga hii Al-Kaaba. Tonge moja ukalitia kwa mtu ambaye kwamba ana njaa, basi ni bora kuliko kujenga Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia kufanya amali njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.